Na mtazamaji, baada ya Wizara ya Kawi kutoa onyo kuhusu hatari ya mabwawa ya mfumo wa Seven Forks kufurika na kuwashauri wakazi wa maeneo ya mabwawa hayo kuhama, bwawa la Karimenu 2 limefurika na kuanza kufuja huku likivunja kingo na kumimina maji vijijini. Wakazi wanahofia bwawa kufurika ilhali wana ghadhabu zaidi kutokana na ukosefu wa kulipwa fidia kwa ardhi iliyotwaliwa kwa ujenzi wa bwawa hilo. Waliobaki wamekataa kuondoka wakisema sharti walipwe kwanza.
Mwaka mmoja baada ya bwawa la pili la Karimenu kufunguliwa rasmi, maji yamefurika na yanatishia kuvunja kingo kutokana na mvua kubwa iliyonyesha kwa wiki zilizopita. Hali hii inawatia wasiwasi wakazi wa eneo hili la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu.
Ai, sijaiona maji kama hii, sijaiona maji kwa mingi sana.
Hii ni muda wa mvua. Hizi barabara zimekuwa mbaya sana. Tungeomba serikali iweze kuingilia kati na hizo barabara zitengenezwe.
Mwezi wa Aprili mwaka wa 2019, ujenzi wa bwawa la Karimenu ulianzishwa rasmi. Miaka minne na nusu baadaye, wakazi wamelalamikia mchezo wa vuta ni kuvute unaoendelea baina yao na serikali, iliyowashawishi wenye ardhi iliyo karibu na bwawa kuondoka kwa ahadi ya kuwatolea fidia punde baada ya kuhama. Walioondoka wanasema hawakulipwa na waliosalia wamekatalia hapo kwa hofu ya kulaghaiwa na kutolipwa. Sasa wanasema wasipopata malipo hawataondoka ng'o. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa Athi Water Works Joseph Kamau anadai wanaofaa kudai fidia ni wachache.
From the environment around, all that area is compensated, but upstream within the reservoir area, there are some community members who have not been compensated. We are on the ground mobilizing and doing assessment of what we can compensate on a priority basis, and that process should be ongoing and be completed maybe by around February of 2024.
Kwa sasa bwawa la Karimenu limeshikilia lita bilioni 26.5 za maji na maji ya ziada yameanza kumiminika kwa mikondo maalum. Hali ilivyo kwa sasa ni mkasa unaosubiri kutokea iwapo serikali haitaziba ufa kabla ya kujenga ukuta, kwani maji ya bwawa yanaonyesha ishara za kuvunja ukingo wake.